Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoma, mimi ni engineer wa kutoka kwenye kipindi cha Ufugaji Bora. Leo nataka nieleze jambo moja la msingi ambalo sisi tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa keji. Na huwa nazungumzia vitu vingi sana kwenye keji, hususa katika urahisishaji wa kazi. Nafikiri kitu ambacho huwa nikizungumzia urahisishaji wa kazi huwa namaanisha mambo mengi sana katika utendaji wa kazi. Hizi ni bati za mwanga ambazo tulikuwa tunazitumia kwa ajili ya kukinga kinyesi ambacho kinatoka kwenye kuku juu. Pia hizi ni ganda za chakula. Nafikiri mfano mzuri sasa mmeweza kuona nyinyi wenyewe. Hawa kuku wanakula kwenye ganda na hiki chakula hakiwezi kudhurika tena. Maanake hawa kuku wanapitisha shingo tu kwa ajili ya kula hiki chakula. Tafsiri yake ni ipi? Tafsiri yake kubwa ni kwamba unaweza ukasevu chakula, ukawapa chakula kwa kiasi. Maanake hiki chakula kwa mfano tungewapa katika feeders za kawaida, wangeweza kuchakua hiki chakula na kukimwaga mwaga. Lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi kwa hawa kuku, wao wanapitisha shingo kwa ajili ya kula tu. Kwa hiyo hii ni rahisi kwamba hiki chakula hakiwezi kuchangamana na kinyesi, hakiwezi kuchakuliwa, hakiwezi kumwagwa mwagwa. Hii ndio sababu kubwa ya sisi kuwashauri ninyi au kuwatengenezea ninyi keji kwa ajili ya kufuga na tuende katika ufugaji bora. Jambo jingine la msingi ni kwamba hii inatumia muda mchache sana kuwalisha hao kuku. Hao kuku ni wengi sana mpaka kule kama mnavyoona. Laiti kama ningesema natumia kuwalisha kuku wakiwa wamezagaa kwenye banda holela, ningeweza kutumia muda mrefu sana. Lakini kama mlivyoona mimi napita na chombo changu hiki chakula na wamwagia hapa. Hao kuku hao wenyewe wanaweza kufanyaje? Wanaweza kuendelea kula hiki chakula. Baada ya hapo nakuwa nimetumia muda mfupi sana kulisha kuku wengi. Kwa hiyo keji kiujumla inaweza kusevu muda, inapunguza gharama. Nikizungumzia napunguza gharama namaanisha pia katika ufugaji kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatuataki sana, vinakuwa maana yake kwamba vinatubana sana kwenye kuendelea katika mradi wa ufugaji. Vitu ambavyo vinakuwa vinatusababisha sisi tusiendelee kufuga inakuwa ni swala zima la chakula pamoja na dawa katika matibabu. Umeona? Chakula kinapanda bei na ndio maana tunashindwa kufuga, kuendelea na miradi yetu. Ila pia hata miundombinu ambayo tunafugia unakuta inachangia sisi kutumia chakula kingi sana. Kwa mfano, kama tukitumia miundombinu kama hii, maana yake hatuwezi kutumia chakula kingi kwa sababu hiki chakula tukishakiweka hapa, hiki chakula watakula tu. Hawezi kumwaga tena wala kukichafua alafu sisi hatimaye tukakimwaga. Hapana. Kwa maana hiyo hii lazima huu msingi uzingatie ili uweze kufika mbali katika ufugaji wako. Jambo jingine pia, kwa kupitia hiki chakula hapawezi kuwa na maambukizano ya magonjwa kwa sababu hakuna kinyesi ambacho kinaweza kuhusika kwenye hiyo ganda. Hatimaye hawa kuku watakula tu, hakuna maambukizi aina yoyote ambayo yataweza kufanyaje, yataweza kutokea. Kwa hiyo unaweza ukawa umenusuru kuku wako kutokuwa na maambukizi yale ya magonjwa ya mlipuko yanayotokana na kinyesi ambacho labda kilikuwa kwenye chakula na mwingine akadonyoa akaambukizana. Sasa wewe hiyo athari utaikwepa kabisa, hatimaye unaweza ukafurahia ufugaji wako. Sisi kama kampuni ya Ufugaji Bora tunawasisitiza sana muweze kutumia Roco Cage kwa ajili ya ufugaji wa kisasa, tuweze kuendeleza miradi yetu, tufuge kisasa zaidi ili tupate mafanikio zaidi, hata mavuno yetu yatakuwa makubwa zaidi. Sisi Ufugaji Bora tunawakaribisha katika kampuni yetu muweze kuweka oda, mtupigie simu, tunafanya survey, tunawasiliana na pia tunaweza kutoa ushauri kwa kila anayehitaji ushauri kutoka kwetu. Kitu kingine ni kwamba sisi gharama zetu ni nafuu sana. Tunapatikana Dar es Salaam Kigamboni na upande wa Dodoma tunapatikana Nane Nane. Karibuni sana.